Ukimtazama kwa namna ambavyo anaishi na watu, hakika unaweza usiamini kama ni kiongozi wa serikali. Anacheka na watu, anafurahi, anacheza pasi na kuangalia status yake, ila yeye anachotanguliza mbele ni upendo, utii na utu kwa kila mtu. Huyu ndiye Dr. Tulia Ackson, naibu spika wa bunge la Tanzania, asiyekubali kuishi kidaktari, bali yuko tayari kuishi katika kila mazingira wanayoishi wananchi wake kutoka jiji la Mbeya. Dr. Tulia amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wananchi wa rika zote na amekuwa tumaini na faraja hasa kwa wazee na watu wasiojiweza. Na hivi ndivyo watu ambavyo wanamzungumzia na kumpongeza kila wakati kutokana na upendo wa dhati anaoonyesha kwao.
Tulipata kazi hii ya kuprinti pia na kufinyanga. Angalau siku hiyo kulikuwa na mafundisho mengi, lakini kwa sababu ya kukosa hela tukaona tutengeneze vitu kidogo ambavyo ndio hivi hapa tumevileta kama sample. Lakini pia tuliweza kutengeneza sabuni ya usafi, na katika sabuni hii ya usafi pia hata sisi wazee wenyewe tunaweza kunufaika, kwa sababu jaribu kuonjaonja tunaona inatufaa katika nyumba zetu.
Kamati tendaji kuhusu bima za afya zinazotolewa na Mheshimiwa mama yetu Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Mahali tulipo tuko kwa mpendwa wetu Mchungaji Hesson Daniel Masimbani, kata ya Manga, mtaa wa Sinde. Hapa mbele yetu ninao uongozi, baadhi ya kamati yangu. Mheshimiwa Tulia, tuna zawadi yetu tunataka tukabidhi kuonyesha upendo. Katika kukabidhi zawadi hizo, ziko zawadi mbili. Tunatangulia zawadi kumkabidhi ndugu yetu mchungaji wetu mahali tulipo, Hesson Daniel Masimbani, makamu mwenyekiti, na mkabidhi zawadi hiyo.
Asante sana, anakwenda kukabidhi zawadi. Tunaomba tupige mbele juu, tupige mbele ili waandishi wa habari wapate kuchukua picha wakati anakwenda kukabidhi zawadi hiyo mheshimiwa.
Baada ya kukabidhiwa, inayofuata ni ya Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu.
Weka makofi makubwa kwa baba.
Tumekabidhi zawadi ya ujasiriamali tuliyopata.
Katika moja ya vitu ambavyo alivifanya vikaacha historia kubwa kwa watu wa jiji la Mbeya ni pale alipoamua kuwasaidia wazee na watu wasiojiweza kwa kutoa kadi za bima ya afya zipatazo 3420 katika ukumbi wa Tugimbe kupitia taasisi yake ya Tulia Trust, jambo ambalo liliwashangaza watu wengi mno.
Wamezungumza pia changamoto nyingine kwenye ile risala yao, wamezungumza kuhusu wazee ambao sasa hivi sisi hapa tumekuja, lakini wale ambao tunaweza kidogo kujikongoja. Wapo wazee wengine ambao umri umesonga zaidi ama wamepata maradhi, kwa hiyo hawataweza hata kufika hapa, na pengine hata sisi upande wa bima tutakuwa hatujawafikia. Lakini hata hao kuna kundi la wazee hapa ambalo huwa tunawatembelea hao wazee wenzao, na Tumeelewana jamani? Atatoa shilingi ngapi? Kuna mtu anashinda kutoa shilingi 100? Kuna mtu anashinda kutoa shilingi 100 kwa siku? Kwa hiyo huyo sasa, kwa sababu wenzetu wa bima ya afya kutoka jiji wanataka ilipwe shilingi 30,000 wale wazee na wanaotoka kwenye kaya zisizojiweza, Tulia Trust itaendelea kuwalipia hizo bima. Lakini hao wengine wenye uwezo wa kujilipia, basi leo tutazindua utaratibu mzuri ambao kila mmoja atakuwa akitoa shilingi 100 kwa siku. Tutaweka mazingira mazuri ya namna gani hiyo shilingi 100 utaitoa utampa nani, ili uweze kujihakikishia kuwa na bima. Kwa hiyo hii bima itakuwa inaitwa Mia Yangu Afya Yako. Unatoa shilingi 100 kwa siku. Ukifika mwisho wa mwaka umeshajilipia bima ya mwaka unaofuata.
Mbali na wananchi kumpenda mama huyu aliyejaliwa tabasamu kila wakati, lakini pia viongozi wa dini nao wamekuwa mstari wa mbele wakimtabiria mema sana, hususan katika kazi yake ya kulijenga taifa la Tanzania kupitia moyo wake wa kipekee aliojaliwa. Maaskofu, wachungaji na mashehe mbalimbali wanaeleza namna ambavyo Dr. Tulia alivyojawa na upekee wa ajabu, jambo ambalo ni la kujivunia kwa kila Mtanzania kwa kuwa na mwanamke mwenye uwezo wa kuomboleza na kina mama wenzake, lakini pia kufurahi na kila mtu anayemuona.
Biblia tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Kwa hiyo na mimi ninasema kwa sauti ya wazee, tupate wapi Mbeya tena mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Matendo dhahiri yamethibitika. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa, tunatamani tungekupa zawadi, lakini kila zawadi tukifikiria tunaona kama inaweza ika expire. Hata tungekupa gari labda linaweza kuharibika ukaacha kutumia, lakini tukupe kitu ambacho aki expire, tunakupa mioyo yetu. Hii inatuonyesha kwa sababu hao tunao hii Mbeya, lakini wana shughuli muhimu hapo juu, wametoa kauli hiyo njema. Na mimi ninasema Mheshimiwa, Roho wa Mungu anakaa ndani yako, wewe ni mtu sahihi katika malango ya Mbeya. Mungu akuinue, Mungu akupake mafuta, tunavuka na wewe.
Nimeambiwa kwamba leo Mheshimiwa Dr. Tulia anatoa bima kwa wazee wa mkoa wa Mbeya. Ya laiti nami ningekuwa ni mzee katika mkoa huu. Jambo hili ni jambo jema ambalo Mwenyezi Mungu amekubarikia, lakini nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika, ikiwezekana basi njoo pia kwa wazee wa Dar es Salaam. Wazee wa Dar es Salaam pia wanahitajia bima. Wewe umezaliwa Mbeya, lakini ni tunda la Tanzania nzima.
Lakini pia mkuu wa wilaya ya Mbeya mjini alizungumzia juu ya maisha ambayo anaishi Dr. Tulia Ackson, ambapo anadai ni maisha yasiyokuwa na ubaguzi wala matabaka, lakini kila wakati amekuwa akiishi kwa upendo na amani na kila mtu.
Na maneno haya alikuwa ameandika mtumishi wa Mungu. Na wapenda wapendao pia wanitafutao, Tulia unawapenda wote wa jiji la Mbeya. Makofi mpigieni, hakika anatupenda. Tulia ni wa kuigwa kutupa bima ya afya.
Binafsi na kukumbusha kitu kimoja, wakati wewe unakaa kumuwazia mabaya ukiwa mwenyewe Dr. Tulia Ackson, basi ndivyo hivyo maelfu ya wazee wanavyozidisha maombi kwa Mungu, lakini pia kina mama, kina baba na vijana ndivyo ambavyo wanazidisha maombi na dua zao kwa Mungu ili aishi miaka mingi na endelee kuwa na moyo wake huo wa utoaji wa kumsaidia kila mmoja. Hata mimi Castus Busolo na crew nzima ya Matiya TV tunamwombea Dr. Tulia Ackson azidi kuongezeka kiwango cha hekima, busara na maarifa, Bila kusahau maono juu ya wanambeya na Watanzania wote kwa ujumla. Usiache kusubscribe chaneli yetu, kulike, kushare na kuachia maoni yako juu ya jitihada za mama huyu jasiri mwenye upendo wa dhati kwa kila mtu, Dr. Tulia Ackson.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.